Kuamuru kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao na uamuzi wake unakuja mbele ya Mheshimiwa Muhini tarehe 6. Waziri anaenda kuongea na maaskari, si maaskari magereza, anasema kwamba mahakama tena ni utafikiri yeye waziri wa mambo ya ndani ni msemaji wa mahakama. Anasema kwamba tunapopata taarifa kama vile Chadema sio wamefanya maandamano na nini, mahakama inaweza kuamua kusikiliza kwa njia ya mtandao kwa sababu mbali mbali mbali. Sasa hiyo ni kuvunja msingi wa sub judice, kwa sababu swala hili linasubiri uamuzi tarehe 6. Iwapo ni sahihi au la kwa mahakama kuamuru kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao, wakati tarehe 10 imeahirishwa, kulikuwa hakuna hiyo amri ya namna hiyo. Sasa ilibadilishwa lini? Na je, ilikuwa ni sahihi? Na tukasema katika kanuni ya 10 ya kanuni hizo, kanuni nini, tangazo la serikali namba 37 ya mwaka 2021, kuna masharti kwamba kabla ya usikilizwaji lazima pande zote zipewe notice ya siku 7. Sasa sisi tukatoa hoja kwamba mteja hajapewa notice ya siku 7, mawakili tumetuma message jana yake saa 3. Yaani tukajiongeza tu. Kwa tukasema sio sahihi na mahakama ijitazame upya kama ilifanya sahihi. Tunasubiri uamuzi mbele ya Mheshimiwa Muhini kwenye kesi ya kuchapisha habari za uongo tarehe 6. Waziri amekwenda, kwa Kiingereza tunasema he let the cat out of the bag. Hivi mnamweka kwenye nafasi gani hakimu Muhini ambaye anakwenda kutoa uamuzi kwenye swala hilo tarehe 6? Unampa majibu ya mtihani kwamba aende akaseme kwamba hata waziri ameshasema kwamba kwa sababu za kiusalama tumesikia kwamba Chadema walitaka kufanya nani? Kufanya maandamano na vurugu. That's the bottom line. Ndio maana tunasema viongozi wetu wawe na busara. Ukiwa waziri, wewe ni mtu mzito kabisa. Na Mheshimiwa Bashungwa, kwa heshima zote na taadhima, nafahamu yeye anafahamu madhila ya mchakato wa kisheria. Je, angekuwa ndugu yake au mwanafamilia wake anachakatwa kisheria, angetoa matamko katika namna alivyotolea naishia hapo, ananielewa namuelewa. It's not personal, tunatetea maslahi ya mteja wetu. Lakini unapotoa tamko ukumbuke kwamba linafanya kazi mbele, lakini pia inawezekana kuna mambo yalitokea nyuma ambayo hayakuwa hivyo kama unavyosema. Hivi kweli wewe una ndugu yako anapigania haki yake mahakamani, kwamba ndugu zako wakatazwe kwa sababu tu wakatazwe kwenda kumpata comfort, kumkumbatia, don't worry, mambo yataisha, kwa sababu mahakama imekaa yenyewe ikaamua kwamba shauri isikilizwe kwa mtandao. Kweli ndicho ambacho anatuambia waziri wetu huyo wa mambo ya ndani? Tunamwalika a reflect upya. Lakini kisheria la muhimu kuliko lote ni kwamba amemweka hakimu Muhini katika a very difficult position. Kwa maana kwamba hivi sisi mawakili wa Lissu na Lissu mwenyewe tutajisikiaje akienda akaamua kwamba mahakama ilifanya sahihi kabisa? Kwa nini tusijisikie kwamba kuna mawasiliano yasiyo rasmi kati ya mahakama na jeshi la polisi? Na sio maneno yetu, hatukuwahi kusema sisi haya. Lakini yeye mwenyewe amesema inawezekana polisi wakapata taarifa za kiintelijensia alafu ndio mahakama ikafanya uamuzi huo. Sasa tunajiuliza alikuwa anataka kutupa ujumbe gani kisheria sisi mawakili wa Lissu chini ya kanuni hizi, kwamba kwenye kesi iliyoko mbele ya Mheshimiwa Mwinyi ambayo inakuja tarehe 6 kwamba kulikuwa polisi waliipeleka mahakamani taarifa za kiintelijensia bila sisi kushirikishwa na mteja wetu, au anataka kutuambia nini? Tunamuomba a reflect na yeye na wenzake wote mara moja wasitoe kauli yoyote ambayo inaweza kutafsiriwa kama tunavyotafsiri sisi kwamba inakwenda kuingilia utendaji huru wa mahakama. Kwa sababu kama nilivyosema, mnaiweka mahakama yetu katika nafasi ngumu kabisa. Mheshimiwa Mwinyi sasa ataamua nini? Maki akiamua vinginevyo sisi tutaona kama ni mwendelezo wa yale aliyosema Waziri Bashungwa. Unaona? Pengine alikuwa anataka kusema kwamba ajirekebishe kwamba aliteleza kibinadamu, na tulimwambia kwenye hoja zetu kwamba bana, kujirekebisha ndio ukubwa wenyewe. Sasa unamfanya awe na uoga kwamba pengine nikiamua hivi nitamuuzi, labda nitaenda kinyume na viongozi wa serikali. Sio mabosi wake, lakini tunaishi Tanzania. Akiamua vinginevyo kama busara zake za kisheria zilivyomuongoza kwamba ilikuwa ni sahihi mahakama kuoda ilivyooda usikilizaji wa nini kubadilisha mfumo, tutaona sisi kwamba ni mambo ya Waziri Bashungwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa viongozi ambao tutaendelea kuwazungumzia baadaye kwamba hebu wachunge ndimi zao. Wachunge Ndimi zao. Madaraka ni mazuri, yes, lakini sheria ni nzuri zaidi. Na wanawashauri wengi tu wa kisheria, kwa nini hawawatumii? Kwa tunarudi kwenye hoja. Kwa mbele ya Mheshimiwa Mwinyi, hoja ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba mahakama ilimshirikisha nani mpaka pamoja, narudia tena, pamoja na kwamba ina mamlaka hayo, yes. Lakini kupewa mamlaka ni jambo moja, kuyatumia kwa mjibu wa sheria ni ishu nyingine. Ndio ilikuwa hoja yetu. Tunasubiri mahakama tarehe 6 itatujibu nini. Ila pia tukatoa hoja kwamba kama ambavyo sasa inafahamika na dunia nzima, mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai amegoma kushiriki katika uendeshaji wa kesi kwa remote proceedings, kwa njia ya mtandao, niite kama neno sio rasmi. Kwa nini? Kwa sababu analalamika kwamba pamoja na mambo mengine hajapewa nafasi ya kutosha ya kuwasiliana na mawakili wake. Mawakili wenzangu wote hapa ni mashahidi. Toka ahamishwe kutoka gereza la Keko kwenda gereza la Ukonga, mimi binafsi nikiwa na wakili Jebra Kambole, nikiwa na wakili kiongozi wa jopo letu Dr. Rugemeleza Nshala, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025 nilifika katika gereza la Ukonga. Mimi binafsi nilifika saa 5 kamili, wenzangu walifika kama 5:30 saa 6. Tumekaa pale, tumewekwa sio waiting area kwenye magari yetu. Mvua imenyesha tukajifungia kwenye magari. Baada ya masaa kama mawili matatu wakanifuata Kibatala, mafande kama matatu. Kibatala ndo nani? Ndo mimi. Kuna jambo la kwenda kukwambia. Kufika kule ndo naambiwa kwamba sasa ninakwenda kuonana na Tundu Lissu. Kwa hata nafasi ya kuambia wenzangu kwamba jamani, mimi peke yangu ndo nimepewa nafasi sikuwa nayo. Nikafika kule kwa kwenda kuongea na Tundu Lissu huko ndani, akaletwa, amesindikizwa na askari magereza. Mimi yani tuko sehemu kama hii, yani kama hapa kuna kameza kama hivi, na huko kuna kama kimeza, and then kuna nafasi kama hivi. Hapa juu kuna partition ya kioo, kuna simu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kusalimiana, mimi na Lissu tumesalimiana, ameweka mkono wake kwenye kioo huku na mimi nimeweka hivi hivi, yani ile kwamba kushow love na thank you for coming. You can feel. Samahani kama unaweza ukahisi ni namna gani kama mwanadamu. Yes, wewe ni wakili, ni professional, right? Lakini yani unaonana na mteja wako Tundu Lissu, yani mnasalimiana hivi kwenye kioo, mnawekeana hivi kwamba we are strong. Magereza, maaskari magereza wamekaa hapo, anamlinda Lissu hapo kwenye mpira inaitwa kuna ni unaye man to man. Mimi niko huku kuna askari magereza. Yaani kama njia mbadala sasa, maana lazima tuwe creative. Maisha ni maisha, mazingira tulionayo ndio hayo. Kwa ilibidi tuanze kuzungumza Kiingereza. Yaani nawasiliana na mteja wangu, nalazimika kuwasiliana na mteja wangu kwa Kiingereza kwa sababu nimenyimwa haki ya kuwasiliana naye kwa faragha. Hatuna ugomvi na askari magereza, lakini huwezi kukataa kwamba bosi wao ndo huyo Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, anasimamia polisi waliomkamata Lissu Mbinga na kumsafisha usiku siku bila kumpa nafasi ya kuonana na wakili wake. Huyo waziri anayesimamia ndio huyo huyo ambaye mwisho wa siku anasimamia na magereza. Kwa pamoja na kwamba hatuna ugomvi na magereza, lakini waliotunga kanuni kwamba wakili anapowasiliana na mteja wake awe within eyesight, wao anaona ili asimpe labda nini au nini, lakini out of earshot, yani kwamba aone lakini asisikilize. Na kanuni hiyo sio kanuni ambayo sisi tumeibuni kichwani kwetu. Azimio la Umoja General Assembly, Baraza Kuu ya General Assembly. Sisi Tanzania tunashiriki kwenye mabaraza ya Umoja wa Mataifa. Na mwaka tarehe 8 Januari 2016 waziri wa mambo ya nje aje abishe, au waziri wa Tanzania, balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa kipindi hicho aje abishe kushiriki. Sisi tulishiriki kikao cha Umoja wa Mataifa, General Assembly ya Umoja wa Mataifa iliyofanyika tarehe 8 Januari 2016. Yalipitishwa maazimio maarufu kabisa yanaitwa the Nelson Mandela Rules. Yani mnaweza mkaelewa Nelson Mandela hana haja ya kutambulishwa. Yani zilitungwa kanuni Ambazo zikabatizwa jina la huyu mtu ambaye aliteseka.